Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, naitwa Dickson George na tuko hapa Posta kwa ajili ya kuzungumza na Nassoro Yanga ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa za kimichezo ambazo zimetufikia na zinachukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwanza cha kwanza hakuna budi kumsifu Mwenyezi Mungu kutulinda mpaka leo na kufanyisha mpaka saizi mimi na nyinyi kuonana. Na bila shaka namtakia heri kwa Mwenyezi Mungu tajiri yangu Bidadi Mbeya Chunya, maisha yanakwenda, namwambia hakuna shida. Yaani Simba bora angekuwa na tajiri Bidadi kuliko Mo.
Kauli yako bado ni ile ile.
Bado kauli yangu inaendelea, lakini wana Simba watakuja kuniamini. Kama Simba wanampata tajiri Bidadi, hawatosumbuka na matatizo kama waliokuwa nayo. Dawa itakwenda kupona.
Kwa hiyo wakutafute Nasoro.
Wanitafute, nitawapa namba tajiri Bidadi, atawasaidia.
Sawa bwana. Nasoro, wala taarifa ambazo zimechukua nafasi, nakumbuka nilizungumza na wewe kabla hata hiyo taarifa kutoka, na ukanipa za kijasusi, ukaniambia kwamba Simba muda sio mrefu watatangaza kuhusu kuachana na meneja, na mambo yameenda hivyo hivyo. Ujasusi ndani ya Simba umefaulu kwa kiasi gani?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu na nimtakie kwa heri ya Mwenyezi Mungu jasusi wetu. Mungu aendelee kumlinda, aendelee kutugea mambo ya ndani. Nakumbuka jana mimi nimekupigia simu bado dakika 15 nakwambia muda si mrefu Simba wataandika barua kwa umma kwa mwalimu hayumo. Na kweli baadaye kuja kuamini ile barua imefanyaje? Imetoka. Kwa hiyo mimi nikakwambia uongozi wa Simba haupo sawa. Viongozi wa Simba friji zao hazigandishi. Friji haigandishi kwa nini? Hani hawakai na kitu, wakikaa kwenye kikao, sisi taarifa tunayo kama sasa hivi wapo kwenye kikao. Na pili, kwenda kumfukuza mwalimu sio solution ya shida hii. Hii shida haitakiwi aondoke mwalimu. Hii shida inatakiwa waondoke wao.
Fanyika kama kafara hivi,
Sio mwalimu, ujue timu nyingi za Tanzania wakishaona wao viongozi wamekosea, kimbilio lao zaidi wanakimbilia kwa mwalimu. Yaani mwalimu ndo anaonewa sana kusudi kuficha maovu yao, mashabiki wasiende kuyaona maovu yao. Haya maovu wanayo wao. Tuende mimi nawe tuulizane. Mwalimu wa Simba kaenda kufukuzwa kwa sababu gani?
huenda kupoteza michezo kadhaa ambayo ilikuwa inahitaji matokeo.
Mwalimu yeye afungi goli. Mwalimu yeye anatoa maelekezo na kufundisha. Simba wanafika golini hawafiki?
Fika vizuri tu,
Wachezaji wanakosa magoli hawakosi.
koswa vizuri tu.
Mwalimu afanye kazi gani? Aende kufunga yeye? Waangalie wapi walipokosea. She wangu, narudia tena kila siku, shida sio mwalimu. Shida wanayo wao viongozi. Haiwezekani kiongozi mmemfukuza, kiongozi mmemwona hafai. Leo hii katika apartment yake mnaenda kuweka wachezaji, mnategemea kitu gani? Hii ndio ipo shida hapo. Shida waangalie wapi walipojikwaa, wasiangalie wapi walipoangukia. She wangu, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba na wao inabidi wakae kwanza watafakari. Kibu Denis yupo wapi? Kibu Denis hajulikani alipo. Msiba gani wiki tatu? Tuseme kama Kibu Denis anakaa kwenye msiba wiki tatu, kwa hiyo maana Kibu Denis anakaa Eda. Labda tuambie Kibu Denis anakaa Eda. Na ndio maana nikakwambia Simba uongozi upo vululu vululu. Yaani mchezaji anaamua anachokitaka yeye. Hauwezi kwenda kupata timu bora. Susha, huwezi kwenda kupata timu bora. Nimekuambia na narudia kuongea kila siku. Simba mwaka huu wamekuja kuwakilisha, hawajaja kushindana. Kuna timu ya kuja kushindana na timu ya kuja kuwakilisha. Simba wamekuja kuwakilisha. Bado hawajajiandaa kuja kupambana. She wangu, leo saa 8 mchana. Hii nakugea nyingine. Hapo utaniambia mimi nimepata wapi? Hii nakugea password nyingine. Leo saa 8 mchana kuna kikao kingine.
Mbona unazidi kutia joto? Kikao kingine huku wameshamalizana na meneja mkuu
Bado kuna kikao kingine na kugea nyingine. Jasusi kanipenyezea leo asubuhi. Leo kuna kikao. Kikao hicho agenda ya kwanza kwenda kwenyewe kwa wenyewe kusuguana nani anatoa siri. Ila jasusi kashanipenyezea na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo kama jasusi atakuwepo anaweza kujulikana. Kwa hiyo hawezi kufanyaje? Kujulikana. Wana kikao leo saa 8 mchana. Cha kwanza cha jasusi, cha pili cha Ahmed Ally.
Ahmed Ally tena kuna nini kwa Ahmed Ally?
Namwambia ndugu yangu akaroge kwa waganga bora aende aweze kubaki.
Wako walini.
Ndugu yangu Walindi.
Aangalie akaloge kama inawezekana. Akifanya masiala Krismasi afiki.
Mpaka Ahmed Ally pia mpaka na yeye anyolewe pia.
Nakwambia tena, akifanya masiala Krismasi hafiki.
Changamoto kwa Ahmed Ally kwa upande wako ukitizama
Wanamhukumu kwa mambo haya mawili. Na yeye mwenyewe kuna muda atakuja kuongea kama atamtachi zaidi. Wanamhukumu mambo haya mawili. Jambo la kwanza, wanasema kwenye masiala, kwenye ukweli yeye analeta masiala. Alitoka kuongea na media kuwa anasema ukiona timu haijatoa jezi mpya ujue inaenda kuwakilisha, haiendi kushindana kwenye hatua ya group stage. Tujiulize mimi na wewe, timu isiyotoa jezi yepi?
Simba Sports Club.
Simba. Kwa hiyo maana kaiongelea klabu yake hapo. Akaongea Ahmed Ally akasema kila kundi kuna timu ambayo inaenda kugawa utamu. Ukija kuangalia sasa hivi timu inagawa utamu nani?
Lakini kwa hoja hizo Nasoro ndo kufanya Ahmed Ally ang'olewe.
Shehe wangu wananongwa. Wananongwa, wamemkalia jana kikao na kingine kikao cha leo. Leo kinaweza kuwa na timu yeye kumwagwa au kutomwagwa, lakini kakalia kutikavu. Hii kikao utakuja kuniambia jasusi kanipenyezea saa 8 mchana. Yeye ajiangalie saa hizi kama ananisikia. Kama na bibi yake karibu akaloge.
Yaani jasusi yuko ndani ya hicho kikao amekupenyezea, ambaye naye pia atajadiliwa kwenye ajenda ya kikao hicho.
Shehe wangu, nakurudia tena, jasusi wangu aniongopee hii. Nilikupigia simu ukaona kama naongea masiala. Baada ya dakika 15 umeona imetokea kweli. Jasusi aniongopei. Shehe wangu Fadlu anaondoka, mimi ndo mtu wa kwanza kuongea anaondoka. Tena kwenye media yako nakumbuka. Na huyu jana mimi wa kwanza nimeongea asubuhi hapa hapa, nilikwambia ni hali Christmas. Sawa, na mchana majira saa 11 au 11 kasoro nilikupigia simu. Nilikwambia hatofika nusu saa hayumo. Na kweli kaondoka. Nakwambia Ahmed, tukae tusubiri. Namwambia kama bibi yake yupo, amwambie bibi asome. Saa yoyote unaweza kusikia hayumo.
Lakini Nasoro, kwa namna ambavyo unaangalia haya mambo yanavyoenda kwa wekundu wa Msimbazi, mshindani wa karibu wa Young Africans, ina maana kwamba ndio opportunity kwenu ama ndio nafasi kwenu ya kufanya vizuri zaidi katika ligi na katika michuano ya kimataifa?
She wangu, kwenye ligi sisi tufananishe na mtu. Kwenye ligi sisi tushachukua baki tubaki mara 4. Hii hapa ya mara 5 hakuna mzuiaji. Wakae muda na saa kutokea kombe letu. Hakuna mzuiaji kwenda kutuzuia sisi tusichukue kombe la ligi. Tunaenda kumpiga Simba baki tubaki mara 7 na tunachukua ligi mara 7. Hakuna mzuiaji huyo.
Kwa mna mechi mbili za msimu, yani home and away.
Nani? Simba. Simba anapigwa nyumbani na ugenini, 7 zimetimia. Zinakuwa 8. Maana sasa tumempiga mara 6 huyu. Tukipiga mwezi wa 3 inakuwa 7. Tukipiga kumalizia ligi inakuwa 8. Tunasubiri msimu unaofuata. Tunakwambia tutawapiga mpaka wenyewe watasema bwana sisi wakishafikia hatua kusema viongozi kuwa Yanga tuwawezi, si tutawaacha. Ila kwa uongozi huu wanakwenda mara 10.
Nasoro, kuna taarifa ambazo zimethibitika na ameonekana meneja Pantev akizungumza na chombo cha habari na kudai kwamba yeye taarifa za kufukuzwa kwake Simba hana hizo taarifa na yupo anajiandaa kwa ajili ya mchezo ujao.
Ujue hizi habari hata mimi nimeona leo asubuhi. Simba ametoa taarifa, wamekubaliana pande zote mbili, kati ya meneja, sio kocha, meneja na wao kuwa mkataba wamevunja, sio mwalimu. Ila upande wa meneja yeye anaongea taarifa hana, na leo ataingia kambini. Si ushaelewa hapo? Sasa hapa tusubiri tuone. Ila mimi ninavyojua yeye hayumo. Ila taarifa muda wote saa yoyote itamfikia. Ila akachelewa kumfikia tu, ila itamfikia.
Nasoro, kuelekea sasa kwenye mchezo wa ligi kwa upande wa Young Africans, mchezo wenu ambao mtacheza siku ya kesho dhidi ya Fountain Gate, unaitazama vipi mchezo huo?
Kwanza ni waombe mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika. Kesho Yanga tuna mechi na Fountain Gate. Tunaenda kucheza saa 10 uwanja wa KMC. Tunawahitaji wanachama wa Yanga kwa wingi. Ikifika saa 8 uwanja wa KMC huo umefungwa. Hii mechi Tumeipa jina inaitwa Djigui Diarra. Hii mechi ni Diarra Day. Kwa nini imeitwa Diarra Day? Hii mechi imeitwa Diarra Day. Diarra ndiyo kipa wa mafanikio ndani ya Yanga Afrika, hajawahi kutokea. Ukizungumza kipa mwenye mafanikio tokea Yanga ianze kuanzishwa, utamtaja Djigui Diarra. Yanga imecheza fainali ya shirikisho golini po Djigui Diarra. Sisi tulipoteza mwelekeo karibuni miaka 25 hatujacheza robo fainali ya klabu bingwa. Tumekuja kucheza robo fainali ya klabu bingwa akiwa Djigui Diarra. Mechi nyingi tumeziita Pacome Day, tumeziita Lidi Day, tumeziita Muda Day. Ila hii mechi ya nani? Ya Djigui Diarra. Djigui Diarra tunamzungumzia Djigui Diarra kwa mechi mbili za sasa hivi zimechezwa za hatua ya group stage. Ukijumlisha makundi yote ya klabu bingwa, kipa bora unaenda kumpata Djigui Diarra. Kwa sababu mpaka sasa hivi Djigui Diarra hajaruhusu goli. 99% makipa wote wameruhusu goli. Kwa hiyo Djigui Diarra ndo ana clean sheet. Kwa sasa hivi tukizungumza ndo tunamtaja kipa bora barani Afrika. Kwa hiyo sisi tunamuomba msemaji wetu Ally Kamwe, tunachomuomba sisi haje na shangazi kaja. Sisi wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 3,000, twende tukajaze kapu.
Begi ya kitoshi paka aje na shangazi kaje.
Kwa Djigui Diarra haifai aujaze kibegi. Kwa Djigui Diarra tunataka tujaze shangazi kaja, kusudi ajue uwepo wake ndani ya Yanga na wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanavyompenda Djigui Diarra. Kwa hiyo tunaomba kesho tukutane tukamchangia Djigui Diarra, mechi tunaenda kushinda bila shida yoyote. Kwa mwalimu wetu ni mtaalamu, anajua timu hii inahitajika dozi gani na timu hii inahitajika dozi gani. Wengine wanaoshindwa kucheza mechi za nje waje kupata elimu kwa mwalimu wa Yanga. Mwalimu wa Yanga anaijulia hii michezo ya nje inachezwaje. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu waje.
Shukrani Nassoro.
Asante.